Basi tujifunze mambo yanayosababisha homoni ya prolactin kuwa juu katika damu. Ukiyajua haya na ukiweza kuyatatua, walahi unaenda kutimiza malengo yako ya kumridhisha mke wako tendo la ndoa. Wewe mwanamke unaenda kuridhishwa tendo la ndoa na kufurahia tendo la ndoa katika familia yako. Pia mnaenda kupakata mtoto, kwa sababu tumeona ya kwamba prolactin kuwa juu katika damu inasababisha ugumba kwa wanawake, lakini pia inasababisha mwanaume asiweze kutungisha mimba kwa sababu ya uchache wa mbegu na maumbile sehemu za siri kupungua na hata kunyong'onyea moja kwa moja, kutoweza kushiriki tendo la ndoa vizuri. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanasababisha homoni ya prolactin kwa mwanaume na kwa mwanamke ipande. Kwanza, homoni ya prolactin kati ya mwanaume na mwanamke, wanawake wako hatarini sana kugundulika na hyperprolactinemia, kugundulika na kiwango kingi cha homoni ya prolactin wakiwa hawanyonyeshi, wakiwa hawana mimba. Kwa wanawake wako hatarini sana kugundulika na tatizo la kiwango kikubwa cha homoni ya prolactin kama ugonjwa kuliko wanaume. Moja ya sababu kubwa ya kwanza kabisa inayosababisha kwa nini homoni yako ya prolactin iko juu ni uzito mkubwa. Mimi kama daktari huwa nahakikisha kwamba kila mgonjwa wangu nampima homoni ya prolactin. Naweza nikachunguza vipimo vingine vyote, vihatarishi vingine vyote ambavyo vinasababisha homoni ya prolactin kupanda, ninakosa. Lakini sayansi na tafiti zinaonyesha kwamba kuwa na uzito pekee mkubwa ni sababu mojawapo ya homoni ya prolactin kupanda. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujitizama. Nenda kwenye mzani, kajipime uzito wako, kapime urefu wako, halafu angalia body mass index, unatakiwa uwe na kilo ngapi. Kilo hizo ulizozidisha ndizo ambazo zinauletea majeraha mwili wako, ni internal body stressor, ndo zinazosababisha homoni ya prolactin kuwa juu na uteseke katika mazingira unayopitia. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye, neno kwenda kupima kilo haina maana wewe ambao una mwili kama Dr. Boaz hivi hauwezi ukapata hyperprolactinemia. No my friends. Kuna watu ambao ni wembamba kwa muonekano lakini ni wanene kwa ndani. They have normal body mass index lakini they are metabolically obese. Yaweza kuwa na wewe ni mwembamba lakini ndani ya mwili wako ni mnene. Mafuta yanarundikwa nje, unaona kama nyama uzembe, lakini yanaweza yakarundikwa kwa ndani, ambapo sisi binadamu hatuoni kwa macho yetu matupu. Kwa hiyo unaweza ukaa una TOFI syndrome, thin on outside, fat on inside. Tunasema ni TOFI syndrome, au neno jingine, watu ambao ni wembamba halafu wana maradhi ya lishe tunasema wana skin fat syndrome. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwembamba lakini matatizo ya homoni yanakutesa kwa sababu ya ulaji wako ni mbovu. Kwa hiyo tizama kwa kina nini ambacho kinakutesa. Yaweza kuwa ni sahani yako ndio inayokutesa, imekufikisha hapo. Sasa hivi uzito umeongezeka, una skin fat syndrome au una TOFI syndrome. Ni mwembamba kwa mwonekano lakini ndani unaumwa. Kitu kingine cha pili ambacho kina tuhumiwa kusababisha homoni ya prolactin kuwa juu ni mwili wa binadamu kuanza kupunguza uwezo wake wa kuratibu matumizi ya sukari. Mwili ukianza kuchelewa kutumia sukari kwa uharaka, inakuhatarisha wewe homoni ya prolactin kupanda.
Ni wakati gani mwili wa binadamu unaanza kupunguza uwezo wake wa kutumia sukari? Ni pale ambapo umeanza kuingia kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari, tunaita pre-diabetic. Ndio maana ukija kutizama wanawake wengi ambao wana hyperprolactinemia, wana kiwango kikubwa cha prolactin, wanawake hao pia ni watainiwa wa ugonjwa wa kisukari, wanaangukia kwenye kundi la pre-diabetes kulingana na miongozo ya matibabu ya American Diabetic Association na International Diabetic Federation. Kwa hiyo unatakiwa daktari akuchunguze kwa kina. Na kumbuka, mtainiwa wa kisukari ni nani? Ni yule mtu ambaye sukari yake iko juu, lakini sio katika kiwango cha kukidhi kuitwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo huwezi ukabainika wewe ni mtainiwa wa kisukari kwa kutumia glucometer. Kuna parameta nyingi. Kwa hiyo unapima fasting blood glucose, unaweza ukafanyiwa OGTT, ukitoka pale unafanyiwa HbA1c, ukilinganisha na dalili unazonilalamikia, nafikia mwafaka sasa wewe na conclude wewe ni mtainiwa wa kisukari, wewe ni pre-diabetic. Kwa hiyo mtu ambaye ni pre-diabetic unaweza ukawa unateseka sana kupata mtoto, prolactin iko juu, huwezi kushiriki tendo la ndoa, unaona mume wako ni kero anakusumbua, au maumivu makali kama unakatwa kisu, unaona tendo la ndoa kwako ni kero. Yote hayo ni kwa sababu yaweza kuwa wewe ni mtainiwa wa kisukari. Kitu kingine ni kisukari rasmi. Nikwambie, huwa inachukua zaidi ya miaka 10 wewe kuja kuugua ugonjwa wa kisukari. Ndio maana nilipokuwa naandika kitabu changu cha Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari, nilisema kwamba ugonjwa wa kisukari ni multi-stage disease, ni ugonjwa ambao unatokea hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo sijui wewe hapo ulipo uko hatua ya ngapi. Unaambiwa Amerika kwa sababu wako vizuri kwenye takwimu, unaambiwa karibia nusu ya population ya Amerika ni pre-diabetic and diabetic, ni watainiwa wa kisukari na wengine tayari wana kisukari. Hebu jiulize wewe uko katika kundi gani? Kama sisi kwa statistics hapa Tanzania ni kwamba wagonjwa wenye kisukari wanakadiriwa kuwa ni 9%. Yaani katika wagonjwa 100 unaambiwa ni wagonjwa 9 wana kisukari. Wewe uko kundi gani? Ushawahi kutizama afya yako vipimo vya kina? Sio kile kipimo cha kupriki tu hapa. Kwa hiyo jaribu kufanya vipimo vya kina kujua yaweza kuwa wewe pia ni mtainiwa, kwamba mbali na kwamba hufurahii tendo la ndoa, mbali na kwamba unahangaika kutafuta mtoto, lakini kuna liugonjwa lingine unaweza ukawa unalilea litakuja likusababishie majanga makubwa hapo baadaye. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusababishia homoni ya prolactin kuwa juu ni pale tezi yako ya thyroid kufanya kazi chini ya kiwango, tunaita hypothyroidism. Wanawake wengi wako hatarini sana kupata magonjwa yanayolishambulia tezi ya thyroid. Tezi ya thyroid kama Hashimoto's thyroiditis, hypothyroidism. Kwa hiyo lazima uchunguzwe homoni za tezi ya thyroid. Tuangalie kama tezi yako ya thyroid mwanamke imeathirika au imeathiriwa. Kinga ya mwili inapochokozwa kwa sababu ya ulaji wako mbovu, inaweza ikaelekeza mashambulizi kwenda kwenye tezi ya thyroid na kusababisha tezi yako ya thyroid kuanza kufanya kazi chini ya kiwango. Kwa hiyo underactivity ya thyroid function, nini kinachotokea? Prolactin inaanza kupanda. Prolactin inaanza kupanda. Kwa Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia. Pima tezi yako ya thyroid uone tezi yako ya thyroid iko katika kiwango gani. Kitu kingine ambacho kinasababisha homoni ya prolactin kupanda kwa mwanaume na kwa mwanamke ni vimbe ndogo ndogo na mauvimbe makubwa ambayo huwa yanatokea katika ubongo, tunaita adenoma, pituitary adenomas. Hivi ni viuvimbe vidogo vidogo ambavyo huwa vinatokea katika ubongo. Nishawahi kupata tu mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na tatizo hili katika practice yangu, yes, lakini mwingine alikuwa umri kidogo ulikuwa umeenda. Yes, nishawahi kupata wawili wagonjwa ambao walikuwa na pituitary adenoma ambayo iko confirmed kabisa kwa kutumia CT scan. Kwa hiyo kunatokea na kauvimbe katika ubongo ambako kanakuwa kanatema prolactin kwa kasi sana. Kumbuka nilikwambia prolactin inatengenezwa katika anterior pituitary gland. Kwa hiyo katika zile seli zinazotengeneza prolactin ndipo kauvimbe kanatokea, tunaita prolactinoma. Kwenye lactotroph cells pale. So yako kauvimbe kanakuwa kanatema homoni nyingi za prolactin. Na utatofautishaje kwamba hiki kiwango cha prolactin ni kwa sababu ya kauvimbe kalikoko kwenye ubongo au ni kwa sababu tu ya kitambi, kwa sababu tu ni mtainiwa wa kisukari, au ni kwa sababu tu ya ulishe mbovu? Ni kiwango. Ukiwa na kauvimbe katika ubongo, pituitary adenomas ambazo ni prolactin secreting tumors ambazo zinatema homoni ya prolactin, hivyo viuvimbe, kiwango cha prolactin katika damu huwa kinacheza 100, 200, umeona kinasoma kiwango cha juu sana. Kwa hiyo unajikuta sasa wewe ambaye ni mgonjwa unatakiwa unakuwa unajiuliza kwa nini natoka na maziwa mengi hivi? Tunaangalia kiwango cha prolactin. Kwa hiyo tukikuta kiwango cha prolactin kiko tu labda 40, 25, hatuwezi kwenda straight forward kublame ya kwamba oh, yaweza kuwa unatuvimba kwenye ubongo. No, ni kitu ambacho kinatokea kwa watu wachache sana. Pituitary adenoma. Kwa hiyo kama una umri wako huko mapema unaweza ukatizama, lakini pia vinatokea katika umri ambao umeenda sana, ndio vinakuja kujionyesha, kwa sababu ukuaji wake ni kidogo, pole pole sana. Kwa hiyo vinajitokeza katika umri ukiwa umeenda. Hivyo pituitary adenoma, viuvimbe katika ubongo ambavyo huwa vinatema prolactin. Kitu kingine ambacho hiki ni daktari, yaweza kuwa wewe umewekwa katika dawa nyingi. Wewe labda ulipata mimba ya kwanza ukajifungua kawaida, ukala ovyo, ukajiachia mwili likaongezeka, boom, pressure ikaanza kukupanda ukiwa labda una ujauzito, wakakuanzishia dawa methyldopa, umejifungua, umeendelea nayo methyldopa. Kuna dawa za pressure, mfano hata hii methyldopa ni moja ya dawa ambayo huwa inaweza ikapandisha pia kiwango cha prolactin. Kwa kuna dawa baadhi ambazo huwa zinapandisha kiwango cha prolactin katika damu. Kwa hiyo lazima kama wewe unahangaika kutafuta mtoto au unahangaika kuweka homoni sawa, lazima pia uende kwa daktari aangalie hizo dawa unazokunywa ambazo unatibia maradhi mbalimbali. Yaweza kuwa kuna dawa inayo kuzuia wewe usibenefit, usipate faida nyingine, usimfurahie mke wako, usifurahie tendo la ndoa mwanamke kwa sababu anatibia shinikizo la damu. Kwa hiyo ndio maana dawa zile zinapewa, huwa tunawapatia kwa mazingira maalum dawa kama methyldopa. Lakini kuna dawa pia za akili, matatizo ya akili, mfano haloperidol na dawa zingine nyingi. Dawa hizo pia zinasababisha utengenezaji wa prolactin kwa wingi katika mwili. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa tu nilichotaka kumaanisha ambazo zinaweza zikawa zinasababisha kiwango cha prolactin kuongezeka katika damu yako. Kitu kingine cha mwisho ni stress, msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo pia ni moja ya sababu ambayo inaweza kusababisha prolactin yako kuwa juu. Kwa hiyo jitahidi sana kudhibiti msongo. Kuwa tu na maradhi ya lishe, kuwa tu na uzito mkubwa ni msongo wa kudumu ambao hautakuishia mpaka utue uzito wako ulionao. Kuwa tu na kisukari, kuwa tu na maradhi ya lishe ambayo yanakuweka kwenye manunguniko kila siku ni msongo wa kudumu ambao kutua kwake mpaka uyadhibiti hayo maradhi. Kwa hiyo nikwambie tu ni kwamba moja njia ambayo unatakiwa upambane na msongo wa mawazo, hakikisha ya kwamba unaondokana pia na maradhi hayo yanayokusumbua. Kingine ni kwamba jitahidi sana, kama nature ya kazi yako ni mazingira ambayo yako subjected sana na stress, jaribu kukaa chini, fanya utathmini namna gani ambavyo unaweza ukakabiliana na msongo huo ili uweze kunusuru familia yako, kwa sababu watu wengine pia msongo unawafanya wapate shauku ya kula vyakula ambao vinawapongeza, ambao vinawaburudisha, pombe, ice cream, chocolate, keki, ambavyo unaendelea sasa kuharibu, kupandisha homoni ya prolactin. Hayo ni mambo baadhi. Kama umefurahia somo langu, hakikisha una subscribe katika akaunti yetu hii ya YouTube. Bonyeza neno subscribe hapo chini mkono wa kulia kuna alama nyekundu, bonyeza na usisahau kubonyeza alama ya kengele.